Muogope Mungu, uwe na hofu na Mungu. Ujue kabisa kwamba bwana, hapa nikilifanya hili yatatokea madhara 1 2 3. Mwisho wa siku watu wataumia, watu watafanya nini, watafanya nini. Angalia vijana waliandaa maandamano. Watu wenye busara wamekaa wakasema, msifanye maandamano Kamanda Silo. Wekeni mkutano wa hadhara. Mkutano ambao mtawaita viongozi wenu, mtawapa mwaliko, na barua ishapelekwa klabuni Simba, barua ishapelekwa TFF, barua ishapelekwa wapi? Ishapelekwa DRFA, barua ishapelekwa BMT, barua ishapelekwa polisi. Umeelewa?
Kwamba mashabiki wa Simba ndio wameandaa maandamano.
Wameandaa, lakini maandamano haya hayatakuwa mobile, hayatembei barabarani. Tunaenda tunakutana sehemu kama mkutano wa dharura katika kujadili mustakabali wa timu yetu. Umeelewa? Kwa hiyo hizi ni busara. Sasa je, mfano wangeandamana, watu wangepigwa, watu wangekufa kwa sababu katiba hairuhusu maandamano. Watu wangeumizwa. Ina maana nani angejibu? Wewe uliyesababisha yale ndio ungejibu. Sasa kwa nini usababishe hao? Na kwenye uongozi unaweza ukawekwa na vitu vitatu. Unaweza ukawekwa na pesa yako, unaweza ukawekwa na katiba, yani sheria, na unaweza ukawekwa na nguvu ya umma. Na kwenye kukutoa unaweza ukatoa na hivi vitu vitatu. Hivi vitu viwili hivi vinaweza vikashindwa kukutoa, lakini nguvu ya umma inapoamua wewe utatoka tu. Umeelewa? Nguvu ya umma, hata serikali yenyewe huwa inakaa pembeni, inaruhusu nguvu ya umma ifanye kazi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunamwomba mama, sisi ni Watanzania wema, ni Watanzania wako, ndio wapiga kura wako. Tunaomba utusaidie juu ya hili swala kama ulivyomsaidia Faisali na Yanga yake kusolve matatizo yao. Basi tunaomba na sisi wana Simba utusaidie. Kauli yako wewe ni sheria. Na huyu bwana ukimwita, ukimwambia hata simu tu ukimpigia, bwana, hebu achie timu yao kwanza, tuangalie kama kuomba utaomba huko mbele, huyu atakusikiliza. Lakini mama wewe ukikaa kimya, Watanzania wako milioni 20 tunateseka kwa ajili ya maslahi ya mtu mmoja tu, ndo alobaki. Walikuwa wawili, mmoja akashajitoa, kabakia mmoja. Sasa maslahi ya mtu mmoja yaje kuharibu maslahi ya Watanzania milioni 20 ambao ndo wapiga kura wako, unatakiwa uwatumie wakupigie kura. Sasa katika uchaguzi unaokuja 2025 wakuweke wewe madarakani. Sasa wasumbuliwe na mtu mmoja. Umeona? Kwa ndio maana tunamwomba mama atusaidie, tunamwomba waziri mkuu tusaidieni jamani, tunamwomba spika wa bunge mama Tulia Ackson kipenzi chetu watusaidie kuhusu huyu mtu, waziri wa michezo tusaidie, Ali Mayai BMT tusaidie, Karia wewe ndo mwenye mpira wako tusaidie. Hebu ikumbukeni Simba kitendo ilichofanya. Imeitoa ligi nafasi ya 100 na imeileta ligi nafasi mpaka ya 5. Ni Simba Sports Club. Simba ndio ilosababisha nchi hii ipeleke timu 4. Jamani, mnataka mpaka tulie? Tushakuwa watu wazima. Umeelewa? Mtu mzima kumwaga machozi haiwezekani, lakini mioyo inamwaga machozi ndani, inauma. Sisi tunaumia na Simba yetu. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku Simba leo inazalilika, inanyanyasika. Simba imetupwa jalalani. Simba ndio ilosababisha nchi ipeleke timu 4. Simba ndio ilosababisha baadhi ligi iwe na ushindani. Simba ndio ilosababisha Azam atie hela ndani ya TFF baada ya Simba kuifanya ligi ionekane duniani kote. Watu wote wanaizungumzia ligi ya Tanzania, wanaizungumzia Simba. Kwani Azam hakuwepo huko nyuma? Si alikuwepo? Kwa nini aje kutia bilioni 200 na kitu? Maana yake Simba ndio amesababisha ligi iwe ya moto. Sasa leo Simba jamani, mnaitelekeza Simba, inaumia, Simba inaharibika. Simba imeleta watalii wangapi nchi hii jamani nyinyi serikali? Simba imeleta watalii wangapi? Kwa sababu Simba kitendo cha kucheza makundi, kuna timu za kigeni zimeingia hapa nchini. Simba imeleta African Football League. Rais wa FIFA anakuja nchi hii. Dunia nzima inaangalia rais wa FIFA anakwenda wapi? Anakwenda Tanzania. Kwa sababu ya Simba. Mashindano makubwa yamekuja kufunguliwa Tanzania kwa sababu ya Simba. Nchi inajulikana duniani kote. Leo Nu yuko Ghana, lakini anamuoji mtu aliyekuwepo Tanzania kwa sababu ya Simba. Mpira una thamani, unaonekana una thamani sasa hivi jamani, kwa sababu ya Simba, kwa sababu ya huyu Mo. Mo ndio aliyopelekea mpira uonekane una thamani kubwa. Wachezaji wote sasa hivi Afrika wanataka kuja kucheza mpira Tanzania kwa sababu ya Mo, ndio aloleta huu ushindani. Hivi GSM angeingia kwenye mpira pasipo Mo kuleta ushindani? Baada ya Mo kuanzisha mtindo unaoitwa transformation ndani ya Simba, ndio Yanga nao akafuata hiyo transformation, na ndio Yanga hiyo GSM wakamtafuta GSM ndo akaja kuwekeza baada ya Mo kuwekeza. Kwa nini tunataka tumzalilishe bosi wetu? Wana Simba tunakuwa na, yani tunakuwa na mioyo ya aina gani? Eti mnakaa mnamsupport anachokiongea Mangungu. Mangungu anaijua Simba?
Mangungu Simba ameijulia wapi? Mangungu ni mwanasiasa. 2010 alikuwa mbunge Kilwa. Sisi tunahangaika na Simba yetu, yeye 2010 yuko mbunge. Mo anahangaika na Simba, Mangungu yuko wapi? Hawa wanaowataka kuwaleta walikuwa wapi? Simba wakati wanakula chapati moja moja Morogoro, kiongozi akiwa Kaduguda. Hawa watu walikuwa wapi na hela zao? Mpaka leo Mo haibrand timu ishakaa kwenye mkao. Alafu ndio leo mnataka mumtoe Mo, mtuwekee mtu mwingine. Umeelewa? Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, letu liwe moja, kauli iwe moja, tunamhitaji bosi wetu abakie kama bosi wetu, hatuhitaji mtu mwingine yoyote. Swala la marekebisho, Mo ni binadamu, kama kuna makosa anayafanya tutamrekebisha, lakini sio swala eti watuondole Mo atuletee mtu mwingine. Hicho kitu hakipo. Na siongei haya eti kwa sababu nimetumwa na Mo. Umeelewa? Naongea haya kwa mapenzi na faida ya Simba, kwa maslahi ya Simba. Najua nini kinachoenda kutokea. Shehe, ngoja nikwambie kitu. Kwenye nyota kuna majina, ogopa sana wakiongea kitu. Majina yote yanaanzia na Y, yanaanzia na A na M. Haya majina ogopa. Yaani Mariam, Abduri, Abdulrazak, Yones. Haya majina ogopa. Haya majina yana nyota ya punda. Mtu mwenye nyota ya punda akiongea jambo lake huwa alirudi nyuma. Hawa wanakuwa, unaweza ukasema hawa wachawi. Wana uwezo mkubwa wa kuongea vitu vinavyotokea mbele. Wana uwezo wa kuona mbele. Hawa wanakuwa ni magnetic vision. Wanaweza kuongea kitu ukakidharau afu kikaja kikatokea. Mimi niliongea Simba jamani, huku tunakuelekea tunarudi shirikisho. Haikuja shirikisho. Niliongea huyu Robertinho tunamfukuza, lakini tunaipoteza tochi yetu ambayo ndo Robertinho iliyokuwa inatumulikia. Lakini hizi mic mtazirudisha. Robertinho ni mwalimu sahihi kwa Simba. Haikutokea. Robertinho si alikutana na National Rally. Sare hapa sare kule, anatolewa kwa kanuni. Walivyomfukuza kaja Benchika, kapigwa nje ndani na huyo huyo National. Msimu huu wachezaji ni wale wale. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tukiongea vitu, mimi naitwa Abdul Mariki Shaib Rashid Hega. Jina langu mimi lina nyota ya punda. Nyota yangu sio ya mchezo mchezo. Mimi huwa na mara nyingi naona vitu vya mbali. Na ninakwambia tukiendelea na huu uongozi na haya mambo yanayoendelea ndani ya Simba, Simba hata shirikisho itatushinda. Simba hata nafasi ya tano bora itatushinda, na ndio lengo lao upande wa pili. Kwa sababu sasa hivi hapa kuna trademark zinashindana. Kuna trademark ya Mo, kuna brand ya Mo, alafu kuna brand ya GSM. Huyu GSM anajua anataka Mo ameshatangulia, brand yake iko juu. Huyu GSM brand yake ndo kwanza inakuja inatafuta nini? Inamtafuta Mo. Kwa hiyo huyu anachotaka amshushe Mo ili apande yeye kibiashara. Sasa huyu kwa sababu anajua Mo amepandishwa na watu wa Simba, amepandishwa na timu ya Simba. Sasa ili Mo ashuke, maana yake ishushe Simba. Simba ikiwa inapanda, jina la Mo linazidi kupanda. Si umeona kwenye African Football League? Rais wa Simba ametangazwa nani pale? Mohamed Mo. Simba inatoka inaenda kucheza, wakati walivyoenda Dubai, wameenda kucheza na USK Moscow. Tajiri wa USK, wanani wa USK Moscow, alimtuti nani? Simo. Umeelewa? Kwa hiyo brand ya Mo inapanda kutokana na Simba. Simba ikitajwa Simba all over the world, maana yake unamtaja nani? Wanauliza huyu anayemiliki timu nani? Anatajwa Mo. Kwa hiyo brand ya Mo inazidi kufanya nini? Kukua. Kwa hiyo hao wanataka waishushe brand ya nini? Brand ya Mo.